Na timu inatakiwa kuwekeza zaidi kiwanjani, timu itafute matokeo uwanjani. Haiwezekani wewe ushafungwa mechi zote huko, alafu uje uwekeze nguvu ya nje ya uwanja ya kutaka kuifunga Simba. Matokeo yake unajikuta unavunja kanuni, matokeo yake unafanya vitendo visivyokuwa vya kiungwana, ili mradi tu kuifunga Simba ambayo huna uwezo wa kuifunga. Na hiyo ndiyo reality. Pamba hana uwezo wa kutufunga. Tukizungumzia football perspective, Pamba hana uwezo wa kutufunga hata iweje. Hata tukicheza tumefungwa vitambaa sisi, wao wanatazama. Pamba hana uwezo wa
Wachezaji wote wawe hawaoni,
hana uwezo wa kutufunga Pamba tukizungumzia mpira. Sasa wasiwekeze nje, wasiwekeze nje ya uwanja, wasitumie nguvu kubwa ya nje ya uwanja. Wao waje tucheze mpira, kila timu itavuna kile ambacho imekipanda. Sisi tunajiamini kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, tunajiamini kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao, tunajiamini hakuna timu yoyote ya kuweza kutufunga katika ardhi hii ya Tanzania. Kwa hiyo yote ambaye anajiamini ana timu nzuri ya mpira wa miguu, basi tukutane uwanjani, tukutane Kirumba, twende kila mmoja akaoneshe kile ambacho amejiandaa nacho. Lakini kutumia nguvu yoyote ya nje ya uwanja, hii haikubaliki, na lazima watu watambue ya kwamba hii ni Simba Sports Club. Hauwezi kushindana na Simba Sports Club napokuja swala la nguvu ya nje ya uwanja. Tuna uwezo mkubwa mno, lakini tunaheshimu kanuni na taratibu za mpira wa miguu, na tungependa kila mtu akaishi kwenye mstari huo ili tuwe na fair play na tuwe na mpira mzuri. Taifa letu limepiga hatua kubwa sana hivi sasa, tumefuzu AFCON. Just imagine juzi umetoka kufuzu AFCON, alafu leo video zinatambaa dunia nzima eti kwenye ligi yenu wachezaji wanazuiliwa wasitoke uwanjani. Yaani watu wanapata taswira gani? Sijui tuko pamoja hapa.
Hakuna utulivu.
Yes, kwa hiyo na kama haitoshi tunakwenda kuandaa CHAN mwakani hapo tunakwenda kuandaa AFCON, sijui umeelewa. Baadaye zinakuja kuonekana video sisi tu wenyewe kwa wenyewe tunaletiana mapolisi, tunakuja na mabunduki na kuzuia wachezaji wasitoke uwanjani. Unadhani mamlaka ambazo zimetuteua kuandaa mashindano hayo makubwa wanapata mtazamo gani? Kwa ni vizuri tunapofanya kila kitu tusijiangalie sisi. Sasa hivi Afrika nzima macho yao yako Tanzania, wanaangalia Tanzania inafanya kitu gani, mwandaaji wa CHAN anafanya kitu gani, mwandaaji wa AFCON anafanya kitu gani. Kwa hiyo ni vizuri tukaishi katika misingi na tusisahau kwamba sisi ni Watanzania, tuna miiko, tuna misingi na tuna utaratibu wetu.